Unaona nini muda huoni kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunavyoendelea tutaelewana tu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari ule wa 15 mpaka 16, na wewe unaweza ukaisoma Waamuzi sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza na ukaelewa vizuri, lakini mimi nataka tusome hiyo mistari miwili, mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi: naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hapo nitakuwa na mambo matatu ambayo nitakuwa nikiyafundisha katika hili somo. Unaona nini wakati ambapo hauoni kitu? Katika maisha kuna wakati ambapo kila mwanadamu anafikia wakati wa kutokuona kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapitia changamoto na haoni mlango wa kutoka kwenye changamoto. Anapitia jaribu na haoni mlango wa kutoka kwenye jaribu. Anapitia shida na haoni mlango wa kutoka kwenye shida. Anapitia changamoto na haoni namna gani ile changamoto inaweza kutoka nayo. Kwa hiyo unaona nini wakati huoni kitu? Ndicho kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Wakati ambapo hauoni kabisa, matarajio yamepotea kabisa, na hauoni namna ambavyo Mungu anaweza akafanya. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa na tumaini la kwamba Mungu anaweza akafanya kwa namna hii, lakini nafundisha somo ambalo kipindi hicho ni kipindi ambacho huoni chochote. Bwana asifiwe sana. Unaona nini wakati huoni chochote? Unaona nini wakati hauoni dalili ya msaada wa Mungu wowote? Unaona nini wakati ambapo hauoni Bwana akisema lolote? Kipindi hicho kuna kitu Mungu anasema na kuna kitu Mungu anaonyesha ambacho lazima macho yako yawe tayari kuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka kufundisha ni kwamba wokovu wako unaweza kuja kwa njia usiyodhani na kwa muda usiotegemea. Wokovu wako unaweza kuja kwa njia usiyodhani na kwa muda usiotegemea. Yaani muda ambao hautegemei na kwa njia ambayo haudhani Mungu anaweza akatumia, ndipo ambapo wokovu wako na msaada wako una uwezo wa kutokea. Kwa hiyo tunaona Samsoni kipindi hiki, Biblia inasema kwamba waliokuwa wamemfunga kipindi hiki si maadui zake, ni ndugu zake. Na walimfunga kwa sababu ameingiza kwenye hatari ya Wafilisti. Kaenda kachoma ngano zao kwa kutumia wale mbweha, na Wafilisti wamekasirika, wanataka waliinukia taifa zima. Kwa hiyo taifa la Israeli wanamwendea huyu mtu wa Mungu, mwamuzi wa taifa. Anaambia, umetutenda kitu gani? Na hauelewi kama sisi bado tupo ni watumwa wa Wafilisti. Umetuingiza kwenye hatari, tunataka tukufunge. Akamwambia, niapieni ya kwamba hamtaniua. Bwana asifiwe sana. Yaani anachotaka ni usalama. Akamwambia ndugu zake, niapieni ya kwamba ninyi hamtaniua. Wakamwapia ya kwamba hatutakuua, lakini tutakufunga kweli kweli. Na Biblia inasema wakachukua kamba mpya mbili wakamfunga. Kwa mtu wa Mungu anajikuta yupo kwenye mikono ya Wafilisti. Na Wafilisti walipomwona, Biblia inasema wakapiga kelele. Kwa sababu gani? Mtesaji wao amepatikana, na wana maamuzi wanaenda kumtenda, wana vitu wamekusudia kumfanyia, vitu vigumu vya kuumiza na vya kuliza. Lakini huyu mtu wa Mungu akiwa amejaa roho kipindi hicho, anamwangalia Mungu aliyemwokoa na anakumbuka agano lake na Mungu wake. Anaangalia, haoni njia, haoni chochote ambacho kina uwezo wa kumsaidia, pamoja na upako na nguvu, lakini kuna kitu kingine ambacho anatazamia kikamate kiweze kumsaidia. Biblia inasema kwamba akaangaza akaona mfupa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mstari wa 15 anasema akaona mfupa wa taya la punda, na ule mfupa wa taya la punda ilikuwa ni silaha ya kinyonge. Silaha ya kinyonge, silaha ambayo kwa akili hauwezi ukaona ni kitu kinaweza ikakuokoa. Mungu anaweza kutumia njia ambayo wewe kwa akili zako haingii akilini. Bwana asifiwe sana. Kwa mawazo yako haingii akilini, lakini Mungu anajua kwa njia hiyo ndipo anajitukuza na kwa njia hiyo ndipo atakapokuwezesha. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba inatakiwa mtumaini, maana wokovu wako unaweza kuja katika Njia usiyodhani na katika muda ambao hutegemei, lakini Bwana anaweza kutumia vitu ambavyo hudhanii kabisa. Bwana asifiwe sana. Kile kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Naomba niyasome haya maandiko. Tupo kwenye pointi ambayo wokovu wako unaweza kuja kwa njia usiyodhani na kwa muda usiotegemea. Biblia inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu wa Mungu ambaye alikuwa ni mwanamke mjane na amefikia wakati ambapo haoni, Bwana asifiwe sana, haoni kitu cha kumsaidia kwenye shida yake. Wadeni waliokuwa wanamdai mume wake wamekuja na wanataka watoto wake wawe watumwa wake. Kwa huyu mtu wa Mungu anakumbuka, ndiye anayokumbuka kwamba kuna mtumishi wa Bwana, nikienda kumuona mambo yangu yamekaa vizuri. Lakini kitu ambacho Elisha alikuwa anataka ni kwamba wakati huyu mama haoni muujiza wake, wakati huyu mama haoni majibu yake, je, ana kitu gani anaweza kukiangalia? Bwana asifiwe sana. Ana kitu gani anaweza kukiona nyumbani kwake? Akamwambia, una nini nyumbani? Akasema sina kitu. Amina wapendwa. Akasema sina kitu. Wakati Mungu anapokuja kukusaidia, wakati mwingine anakuja kutane na kitu ambacho wakati mwingine kipo kwenye moyo wako, na hicho kitu inawezekana ikawa ni imani peke yake, lakini Bwana anataka uone kitu. Kwa huyu mwanamke akumbuka, kuna chupa. Bwana asifiwe sana. Kuna chupa ya mafuta, lakini kitu gani chupa ya mafuta? Mungu anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na nini jamani? Mahali pasipokuwa na njia. Akamwambia hicho hicho ambacho umekiona na unaona sio kitu, unaona hakina maana, hicho hicho ndipo ambapo wokovu wako wa wewe na watoto wako unapatikana. Kwa hiyo nenda katake vyombo vingi wala sio vichache, na baada ya hapo kayamimine mafuta. Wakati ule mimi naamini huyu mwanamke alikuwa na maswali mengi. Chupa ambayo ina mafuta kidogo kwa vyombo vingi, na inawezekana alikuwa anaazima vyombo akiwa na mashaka, akaazima vyombo vya kujaribu. Ndio maana mwisho anataka zaidi na vyombo vimekatika na mafuta akakata. Muujiza wako unapotaka kutokea, kuna kitu Mungu anataka ukiangalie. Yawezekana ni kidhaifu, yawezekana umekisahau, lakini kupitia hicho kitu kuna muujiza Bwana anaenda kutokeza, kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Ndio maana Musa anamlilia Bwana na Bwana anamwambia una nini mkononi mwako? Na mimi nataka nikuulize mpendwa, unapomlilia Bwana juu ya ada, una kitu gani mkononi mwako? Huyo Mungu anaweza akafanya kupitia kidogo ulicho nacho, kupitia kinyongo ulicho nacho wazia, lakini Bwana ukimtazama yule ndugu ana uwezo wa kumfanya akusaidie. Bwana asifiwe sana. Unaona nini wakati huoni kitu, wakati huna, wakati matumaini yamepotea, wakati njia kutokea huoni, wakati njia ya neema hauoni, unaona ukame, unaona ukavu, unaona ukiwa, unaona hakuna. Nataka nikwambie, Bwana hutumia vinyonge kumwokoa mtu mkubwa. Bwana hutumia vitu ambavyo ni dhaifu kudhihirisha uwezo wake na nguvu Zake. Yamkini unatazamia sauti ya parapanda, sauti ya ngurumo, lakini Bwana kwa sauti anakwambia Bwana atakuokoa kama alivyomwokoa Samsoni kwa taya la punda. Bwana anaweza tumia kitu kidogo ulicho nacho kukuinulia tena hadhi yako, kukuinulia tena heshima yako, kukuinulia tena utu wako. Bwana anapokupenda akakupenda, haijalishi mazingira unayopitia. Haleluya pendwa. Samsoni yupo katikati ya shida, ana uweza wote, lakini kipindi hicho Mungu anataka atumie kitu cha ziada. Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia utaona kitu gani wakati huoni kitu, utaona nini kwenye akili yako wakati hakuna matumaini, wakati umepoteza kabisa hali ya ushindi ndani yako, una ukiwa, una ukame, hauna chochote. Nataka nikwambie kuna wazo huwa linakuja, amina, la kuona kitu ambacho hujakiona. Huyo mwanamke akamwambia Bwana, hatuna ila chupa ya nini jamani? Ya mafuta. Chupa ya mafuta ilikuwa ni kitu ambacho hakina maana, useless. A useless thing. Yaani chupa ya mafuta ni kitu gani? Yaani siwezi kuuza hata shilingi 100, lakini Mungu anaona kupitia chupa ya mafuta anaweza akafanya makubwa. Nataka nikwambie, mtaji mdogo nao udharau huo una ushindi mkubwa, una maongezeko makubwa, una kitu Bwana anakutendea, na hatimaye utafika ng'ambo ukisema, nalimwona Bwana akiwa tumaini langu wakati wa shida, wakati sina majibu, kwa sababu Bwana yupo kukutetea. Hiyo GPA yako uliyoenda nayo mwaka wa pili unaisema ni kitu gani? Nakwambia GPA hiyo inaweza ikaendelea kupanda na kupanda tena na kupanda tena na kupanda tena na kupanda tena hadi kama mafuriko. Ndio Bwana anatuambia usidharau mwanzo wa mambo madogo, maana utafurahi. Nataka nikwambie furaha iko mbele yako, inatakiwa uinuke kama shujaa ukisema Bwana ndiye anitegemezaye, sitaogopa lolote, nitamtumaini Bwana wakati wa shida yangu, naye Bwana atanionekania. Hebu mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Jambo la pili, msaada wa Mungu mara nyingi hutokea kupitia vitu dhaifu sana. Vitu dhaifu sana. Msaada wa Mungu mara nyingi unatokea kupitia vitu dhaifu kabisa. Bwana asifiwe sana. Vitu ambavyo huzanii kabisa, lakini pale pale ndipo msaada wa kimungu unapoweza kutokea. Msaada wa Mungu mara nyingi, ninasema hivi, msaada wa Mungu mara nyingi hutokea kupitia vitu dhaifu sana na vitu vilivyo karibu. Vitu vilivyo karibu. Matazamio yako ya wokovu wako mara nyingi huwa yanakuwa mbali sana, lakini msaada wako na majibu yako mara nyingi huwa yako karibu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 19. Mwanzo 21 15 mpaka 19. Biblia inasema hivi: Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. 17. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa. Bwana asifiwe sana. Mungu akafumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kumbuka mtu wa Mungu amefika jangwani, na mahali alipofika haoni tumaini la maji, Hajiri. Kwa ana kijana ambaye kiu imemkamata ni jangwani, na kile kiriba cha maji kimekauka maji, lakini Mungu anataka amwonyeshe ya kwamba yeye ni Mungu aliye na uwezo wa kutokeza msaada mahali ambapo msaada hauwezi kutokea. Mungu Anaweza kufanya jambo mahali ambapo wewe macho yako yamekoma kuona, lakini Mungu ana jambo anataka afanye. Kwa Hajiri Mungu anamwita, anamwambia Hajiri, una nini? Bwana asifiwe sana. Una nini Hajiri? Akamwambia usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu kupitia kutokuogopa kwako macho yako yatafunguka. Wakati mwingi wa shida watu wanajawa na msongo wa mawazo, watu wanajawa na masononoko ya moyo. Yale masononoko ya moyo huziba sauti ya Bwana. Nataka nikwambie, wakati wa mapito, wakati wa shida, inatakiwa umwinulie Bwana tumaini lako, na ukimwinulia Bwana tumaini lako, kuna mahali muujiza wako uko pale pale karibu na wewe, macho yako yatafunguka. Katikati ya kiu utaona kisima cha maji, katikati ya ukame utaona mpenyo wako ukitokea. Bwana ndivyo alivyo, hutumia vinyonge kutambulisha vikuu, hutumia visivyoonekana kudhihirisha vinavyoonekana. Muujiza wako hauko mbali na wewe, uko pale pale ulipo. Lakini Bwana anataka nini? Anataka umwangalie yeye. Kupitia kumwangalia kuna kitu atakusemesha. Wakati huoni kitu, kuna kitu kitaonekana. Wakati utazami popote, ukimtazama Bwana atakuonyesha cha kutazama chini, na hicho utakapotazama kitakupa majibu unayoyatafuta kwa kulia sana. Bwana asifiwe sana. Hajiri amekata tamaa, hana matumaini tena. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ilivyo. Ni jangwa, ni ukame, na hitaji ni maji. Mtoto kadhoofika, mtoto amepoteza nguvu, lakini Mungu anaona. Bwana asifiwe sana. Na Hajiri alikata tamaa, akakaa kimya. Mtoto ndio aliyelia, na mtoto alipokuwa analia, sauti ya mtoto ndio iliyosikika mbinguni. Jambo la tatu na la mwisho, wakati wa taabu yako mwite Bwana. Wakati huoni kitu mwite Bwana. Wakati huoni matumaini mwite Bwana. Maana unapomwita Bwana, yeye hujibu maombi yako, yeye hujibu kilio chako, yeye hujibu hitaji lako. Ndio maana inatakiwa unapoenda kuomba mbele za Bwana, moyo wako maanisha kwake ya kwamba ni Bwana awezaye kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Ni nini kinakusumbua? Kinachokusumbua ni kwamba hauoni utatokaje hapo. Nataka nikwambie, mlango wa kutokea hapo ulipo upo karibu sana na wewe, lakini Bwana ayafungue macho yako asubuhi ya leo, ukaone njia kutoka kwako, ukaone njia ya usajili wako, ukaone njia mtaji wako, ukaone njia wateja wako, ukaone njia kazi yako, ukaone njia ajira yako. Huyo ndiye Bwana wa mabwana ambaye huleta muujiza wake karibu na sisi. Umelalamika sana na macho yako yamepata upofu, lakini leo hebu concentrate kwa Bwana ya kwamba yuko Baba atakayenisaidia katika taabu na shida. Nataka nikwambie, Bwana anaweza kukusaidia wakati wanadamu wote wameacha kukusaidia. Baki na baba yako wakati watu wamekuacha, baki na baba yako wakati mambo hayaendi, baki na baba yako wakati vitu havitokei, baki na baba yako. Ukibaki na baba, ana neno moja tu atakwambia, mwanangu usiogope, niko pamoja na wewe. Anakwambia neno moja tu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Anakwambia neno moja tu, nitakutegemeza, nitakuwezesha, nitakuinua, nitakutokea. Hebu mpe Yesu makofi. Unaweza simama kwa miguu yako. Unaona nini wakati huoni kitu? Muda ambao hauoni matumaini, kuna kitu gani unakiona? Inawezekana kuna mwanadamu anakuijia kwenye akili yako. Inawezekana kuna ndugu anakujia kwenye akili yako. Nataka nikwambie, mlango wako wa kutoka uko hapo. Huo ndio mfupa wako wa taya mikononi mwako. Wakati una shida, wakati una adha, kuna Mungu anayeweza kutoa majibu. Nataka niombe na mtu ambaye moyo wako umelia, moyo wako unataabika, moyo wako unasumbuka, haoni njia kutoka kwenye jaribu lake, haoni njia kutoka kwenye msiba wake, haoni njia kutoka kwenye changamoto yake. Nataka nikwambie, Bwana amekuja kwa ajili yako. Wakati kila mmoja endelea kuomba mbele za Bwana. Bwana anapokuja anashuka, anashuka na nguvu inayotosha kuleta wokovu kwa mhitaji.
Anakuja na nguvu inayotosha kuleta msaada kwa aliyekosa msaada.